لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المحشر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tupo katika msiba, ndugu Waislamu, msiba ambao sote tunafahamu uzito wake, lakini kati yetu wanaufahamu zaidi msiba kama huu kwa sababu wanafahamu athari zake. Sisi sote ni wakwenda na sote ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameambiwa Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Hawi mwema hawi Muislamu mwenye kuchukia mauti. Watu wa kheri wote duniani walitamani kukutana na Mola wao, na huwezi kutamani kukutana na Mola wako mpaka ufike hiki kinachoitwa mauti. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Itoshe kwamba almautu haqqun, kwamba yamemfika mauti mtume wa Mwenyezi Mungu kipenzi chake sallallahu alayhi wasallam. Lau kama kuna mtu angebakishwa, kuna kiumbe kingeamuliwa kubakishwa kisife, basi ilikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mpaka na yeye yalimfika mauti, na ndipo akatuhadithia hali ya mauti akasema, innal mauta la sakarat, hakika mauti yana vishindo maalumu, yana mambo yake, yana hali zake. Tunapaswa sisi kujiandaa nayo mauti, na maandalizi ya mauti ni amal. Amali zikiwa za kheri nyingi umezifanya, maana yake umejiandalia mauti yako yawe mepesi mazuri. Na ikiwa mtu matendo yake ni maovu, hana sala, hana saumu, hana sadaka, muongo, hana kheri katika jamii, maana yake amejipangia mauti gani aondoke nayo hapa duniani. Bila shaka atakuwa ni mauti yaliyokuwa mabaya, hata ikiwa anatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Amal ndio kitu muhimu, na amal ili ikubaliwe lazima iambatane na uchamungu, kwa sababu tunaotenda ni wengi, lakini tunaokubaliwa wachache. Tumeambiwa katika Qur'ani, tumeambiwa katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam umuhimu wa kutakasa nafsi zetu na nia zetu wakati tunapoelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katuambia innamal a'malu binniyat, na ili nia yako iwe njema iwe nzuri, iambatane na takwa ndani yake, lazima uwe na ilmu. Na ndio maana wenye ilmu wanatarajiwa zaidi amali zao kukubaliwa mapema kuliko wengine, na wao ndio wanaotarajiwa zaidi kuwa wacha Mungu kuliko wengine. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale ambao wanamuogopa zaidi Mwenyezi Mungu ni wale waliokuwa wanavyuoni. Sasa anapoondoka mwanachuoni, anapoondoka shekhe, alim, dai mkubwa kama huyu kaka yetu au ndugu yetu ambaye ameondoka sasa hivi, Shekhe Muhammad Abu Idi, maana yake tuna pengo kubwa katika jamii yetu. Pengine kulikuwa kuna watu hali zao zinakubaliwa na mambo yao kutokana na dua zake. Pengine kuna mambo yananusurika katika jamii yasitokezee kwa sababu alikuwa kuna wakati ananyanyua mkono anamwomba Mola wake. Anapoondoka mwanachuoni, ndugu Waislamu, lazima tuhuzunike mara 10 kuliko anapoondoka watu wengine wa kawaida wa kidunia, kwa sababu yule mwanachuoni katika sehemu ni manfaa Kwake yeye mwenyewe, manfaa kwa jamii yake, manfaa kwa nchi nzima ambayo anaishi katika sehemu ile. Ndio maana wakasema mabwana wakubwa, kuondokewa na kabila zima ni jambo dogo kuliko kuondokewa na mwanachuoni mmoja. Na ndio maana wakasema katika riwaya iliyopokewa na Imamu Tabarani, mautul alim musibatun la tujbar, kuondokewa na mwanachuoni, mauti ya mwanachuoni yoyote yule ni msiba uliokuwa huwezi kuunga. Wa thulmatun la tusad, na ni pengo ambalo halizibiki. Chukulia mfano Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu amrehemu na ampe kila lilokuwa zuri na ampokee kwa mikono ya rehma. Kheri ngapi alikuwa akizifanya katika da'wa, katika kusimamisha Uislamu? Watatokezea watu watano mpaka 10 wenye elimu hawataweza kufanya kama yeye, kwa siri aliyokuwa kapewa na Mola wake. Na ndio kila mwanachuoni aliyokuwa akitenda hapa duniani, akiondoka tu, hata kama watakuja watu watano 10 badala yake au baada yake, watafanya, Mwenyezi Mungu atawajalia, atapata taufiki, lakini hawatofikia kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu viwili ni siri ambazo Mwenyezi Mungu kazificha. Cha kwanza, ilmu yake ambayo anaondoka nayo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi kabisa, sahih, sote tunaijua. Mwenyezi Mungu akitaka kuondoa ilmu haiondoi kwa kuitoa kwenye vifua, lakini anaondoa ilmu kwa kufanya nini? Bimauti ulama, anaondoa wanavyuoni. Sasa yule mwanachuoni akiondoka, maana yake na ilmu imeondoka. Kichwa cha mwanachuoni, ilmu iliyoko pale haiwezekani ikawa ilmu kama ile kwenye kichwa chingine cha mwanachuoni. Kila mmoja na uwezo wake. Kwa hivyo hili la mwanzo linakuwa linaondoka, haiwezekani mtu kuja kufanya kama yeye. Cha pili, siri ya ule mtu baina yake na Mola wake ni siri baina mtu na Mola wake. Huwezi kumchukua na mwingine ukasema siri aliyokuwa nayo mtu fulani kwa Mola wake ndio kama siri ya fulani kwa Mola wake, huwezi. Sasa ndio maana ukaambiwa mwanachuoni akiondoka, jamani, ni msiba ambao huwezi kusema basi tuna mwingine huyu hapa. Lazima tuweke wengine, lazima tuwatengeneze wengine, lazima tuwe na wengine ambao watachukua nafasi za mashekhe, lakini atakayekuja bado hatuweza kufikia kwa waliopita nyuma. Na ndio siri waliopita kabla yetu, mashekhe zetu tunao watu wazima, Mungu awape umri mrefu, na Shekhe Abubakar mufti mkuu, mufti wa Tanzania na shekhe mkuu, yeye kaadiriki wenzake, mashekhe zake, anachokifanya yeye pamoja na mazuri anayofanya yote, alhamdulillah, Mungu amzidishie taufiki, lakini yeye mwenyewe anajua kuna mashekhe zake huko walikuwa wanafanya jambo ambalo pengine siri zao na Mola wako wanafahamu wao. Thulmatun la tusad, ni pengo ambalo halizibiki. Tusidanganyane. Tukifahamu kwa maana hii, tutafahamu kwamba mwanachuoni mmoja akiondoka duniani ni msiba uliokuwa hauna mfano. Akiondoka tajiri si kitu, akiondoka mwanasiasa si kitu, lakini akiondoka mwanachuoni mtihani. Kwa sababu viongozi wa kidunia kikubwa wanachokifanya ni kukupatia wewe maendeleo na tumbo lako angalau ukapata riziki, na tajiri atakusahilishia riziki yako kuipata, pengine akuajiri. Ndio Imam Ahmad bin Hanbal aliposema wanadamu wanamhitajia zaidi mwanachuoni kuliko wanapohitajia chakula na maji ya kunywa. Akaulizwa akasema, chakula unakihitajia kwa siku mara mbili. Ndugu Waislamu, si ndio sote tulivyo? Uchache upate mara ngapi chakula ili uishi uzuri. Lakini anasema ilmu kila wakati unaihitajia, kila wakati, kila sekunde unahitajia ilmu. Sasa leo fikiria, katika mji unaoishi hakuna wanavyuoni, utafanya vipi amali zako kumwelekea Mola wako? Kwa hivyo sisi tunavyohitajia wanavyuoni katika maisha yetu ni kukubwa zaidi kuliko tunavyohitajia riziki tuzipate za halali kwa ajili ya nafsi zetu tuishi katika hali nzuri. Wakiondoka wanavyuoni, lazima tusikitike, lazima tuone kwamba kuna pengo kubwa. Msingi wa haya ninayozungumza ni kwamba tusomeshane kwa wingi. Wanapoondoka wanavyuoni kama hivi, maanake tuone kwamba sasa waliobakia ni wachache, na siku hizi wanaondoka ni mashekhe vijana zaidi kuliko mashekhe watu wazima. Mashekhe watu wazima tukaa hapo ndo wanaelekea kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu azidishie Umri wenye kheri. Lakini unapokuja kukuta mashekhe chini ya miaka 60 wanaondoka, wanafariki kwa mpigo mpigo, ndani ya miaka miwili mitatu mashekhe watatu wanne wameondoka, nadhani hili lazima lishtue zaidi. Maana shekhe mtu mzima na miaka 80 kafariki, sote tutahuzunika, lakini tunasema alhamdulillah ameishi, si ndio? Lakini leo shekhe ana miaka 50 anafariki, hatuoni kwamba sisi tumepata hasara kwa shekhe yule? Lau angeishi miaka 30 mbele, mangapi tungepata ya kheri? Kwa hivyo lazima tukae tutafakari, na hasa vijana. Ukisikia mwanachuoni amefariki kijana, wewe endeleza taaluma yako mara 10. Kama ulikuwa unasoma wiki mara 2, soma wiki mara 10. Imam Nawawi alikuwa katika alipokuwa maeneo yake ya Maka au wapi, kwa siku ana darsa zaidi ya 12, na kafariki miaka 50 hajavuka. Sisi kwa wiki darsa moja tunaitafuta, kisha tunataka tuishi mpaka miaka 70. Tufanye nini hapa duniani miaka 70? Kwa hivyo ndugu Waislamu, anapoondoka mtu kama huyu lazima tufanye mazingatio, na mazingatio makubwa ni kuendeleza ilmu, kuendeleza halaka za taaluma ndani ya misikiti yetu, kuelekeza nguvu zetu katika madaris, kuelekeza nguvu zetu katika marakizi za ilmu ambazo tunazo katika miji yetu. Vijana wetu tuwasomesheni ilmu ambayo itatuongoza kumwelekea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mauti yatatufika sote, na mauti hayana sababu. Amesema Imam Al-Qurtubi radhiyallahu anhu, al-mufassir al-kabir, anasema wamekubaliana wanavyuoni wote duniani kwamba mauti hayana sababu, hayana maradhi maalumu, hayana umri maalumu. Wamekubaliana nani hayo jamani? Sio kwamba wamekubaliana mauti yapo au hayapo. Swala la mauti yapo hayapo hakuna haja kukubaliana, kwa sababu ni waqi, tunaliona jambo, lazima mtu atakufa. Lakini kuna wakati anapokufa mtu mzima mzima, wala alikuwa haumwi, hajapata kitanda, kisha naomba amefariki, tulikuwa tunaye sasa hivi hapa, baada ya nusu saa akafariki, sisi tunashtuka kidogo jamani. Sasa kule kushtuka, wengine wanaanza kutafuta sababu, hajafanywa ubaya huyu, hajafanywa kijicho. Sasa wanaviona wakaona bora tuseme maneno kwamba mauti yanakuja hayana muda maalumu, hayana umri maalumu, na mauti hayana maradhi maalum. Yakija amekuja. Kwa nini amefichwa? Wanasema wanavyoni, ili kila mmoja wetu aishi hali ya kuwa amejiandaa kwamba mauti yatamfika saa yoyote. Na huo ndo Uislamu tunaotakiwa tuishi nao katika hata zama zetu, hasa maasi yako mengi, vishawishi viko vingi, mitihani iko mingi, mabalaa yako mengi jamani. Kila mmoja wetu akitoka nyumbani aombe dua zake anazoziomba, ajue kwamba uwezekano harudi leo. Akirudi nyumbani amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akifumba jicho usiku, tusome zile dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam katufundisha, bismika Allahumma amutu. Kuna wengine hawataki kuzisoma dua hizo, nadhani akisoma dua hizi ndo anakufa. Ile kwamba ukiomba dua kwa jina lako Mwenyezi Mungu ninakufa na nina nini na napata uhai, yeye anaona akiomba hivi ndo ana nini huyo, ndo anajiangamiza. Lakini ndio sunna ya Mtume, kwa sababu tunatakiwa sisi tukumbuke mauti na uhai tunapokuwa tuko macho na tunapokuwa tunafanya nini, tunalala. Tukilala tuseme bismika Allahumma amutu wa ahya, na tunapoamka Mtume katuambia tuseme nini? Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Yani sisi tukifumba jicho tukumbuke mauti, tukifungua jicho tukumbuke mauti, na tukitembea katika maisha yetu kutafuta riziki tukumbuke mauti. Huu ndio Uislamu uliokuwa mzuri ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe husnul khatima, na ajalie kaka yetu huyu Sheikh Muhammad Abu Idi amjalie, ampokee kwa mikono ya rehma, ampe kila lilokuwa zuri na amkubalie kila lilokuwa mazuri, na yale ya kibinadamu aliyokuwa ameteleza Mwenyezi Mungu amuondolee na amsameh, amkutanishe na mashekhe zake, amkutanishe na waja wema, amkutanishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad alikuwa ni msemaji mzuri, akitamka jambo Tanzania nzima, dunia nzima inapata habari. Leo tunakosa mtu aina kama hiyo, hatuoni kwamba ni hasara kwetu Waislamu?
Alikuwa akitaka kusema jambo, pakitaka Waislamu kusema jambo, akitamka dakika 5 habari inafika kote. Huu ni msiba kwetu sisi. Sasa watu kama hawa lazima tuombe dua na Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Nimesimama hapa kwa amri ya mashekhe na salam vile vile nazimalizia za Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Nimezungumza naye vipunde, kwa hivyo kaniambia nitoe salamu zake nikipewa fursa ya kuzungumza, hasa kwa mufti mwenzake Sheikh Abubakar bin Zubair, shekhe wetu, kwamba anakupa mkono wa taazia pamoja na mashekhe wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, pamoja na mashekhe wote na ambao waliokuwa wakiwa naye katika jumuiya yake, wanavyuoni na watu mbalimbali, na nyote watu wa msikiti huu, watu wa mtaani kwake, watu ambao wa jirani yake na watu wa familia yake vile vile. Mwenyezi Mungu akujalieni subra, akupeni ujira wa kuondokewa na watu kama hawa wakubwa. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.